Yameelezwa sana katika vitabu. Ukiwa haji, mtake ushauri sana katika mambo ya kiibada mtu thika. Yani thika ni mtu wa uhakika katika ibada ya hija, na watu thika, yani watu wa uhakika wapo. Ndio maana kuna kutambulishwa viongozi. Chochote ambacho hukielewi katika ibada ya hija, usione kwamba utamchosha kiongozi, uliza. Kwa wanawake wako viongozi huko, lakini kama jambo litashindikana huko, liletwe huku kwa watu ambao ni thika wenye kujua sheria, na kwa wanawake wapo pia, ili kuelekezwa vizuri. Jambo la pili muhimu kwa haji kabla ya kwenda hija, hakikisha unakwenda hija hali ya kuwa wazazi wako waradhi na wewe. Usijitahidi katika kipindi, yani mridhishe baba, mridhishe mama, awe radhi na wewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ardha walidaihi faqad ardha Allaha wa man askhata walidaihi faqad askhata Allaha, atakayewaridhisha wazazi wawili amemridhisha Mwenyezi Mungu. Na kule tuna mmetoa hela zenu nyingi, lengo kubwa ni kwenda kumridhisha nani? Allah. Mzazi anaweza akawa ni kikwazo. Mridhishe, mfurahishe katika kipindi chote hiki kabla ya kwenda haji. Ujitahidi awe na radhi na wewe, asije akasema maneno kwamba nenda huko haji lakini Mungu hatakupa chochote. Ni muhimu. Lakini jambo la tatu, kuaga. Zipo safari za surprise, lakini hija sio safari ya surprise. Wenyewe mtu ukienda huko, si Ujerumani si nini, wapenda ufanye surprise zako, eh? Watu tu wanashtukia umeenda. Hija vizuri uage, ndivyo tunavyofundishwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha safara ahadukum falyuwaddi'u ikhwanahu fa inna fi duaihim baraka, ikiwa mmoja wenu atakuwa ana safari, awaage ndugu zake, awaage wenzake. Mwenyezi Mungu amejalia, anajalia katika kule kuaga dua zao zile, Mungu akujalie, huwa ni dua ambazo hazina pazia, zile zina baraka. Lakini la tatu, lipa yale madeni yanayowezekana, madeni yanayowezekana. Deni ambalo una uwezo wa kulilipa usiseme mpaka nitakaporudi haji. Vizuri, lilipe. Jambo muhimu tena, hakikisha matumizi yako katika hija yawe ni matumizi ya halali. Sawa? Mtume Muhammad asema, ayu lahmin nabata min suhuti fannaru aulabe, nyama yoyote ambayo imeota kwa chumo la haramu, moto una haki zaidi ya nyama hiyo. Sasa sijui kwa unayekwenda haji, usije ukaenda na matumizi yanayotokana na dhulma. Umeelewa jamaa? Lakini pia ni muhimu katika kipindi hiki we mwenyewe kujishughulisha na toba, kama alivyowahi Kusomesha hapa Sheikh Hassan wiki iliyopita ni kwamba ujishughulishe sana na nini? Toba na kujipinda sana mbele ya Allah. Haji, jitahidi usiende hija huku na kinyongo na mtu. Pale ambapo pana uwezekano, na uwezekano hukosekani wa kusameheana na kumsamehe mtu, msamehe. Ni aibu kwamba mnakwenda haji tena grupu moja mathalan kama hivi, lakini mmenuniana, hamsemezani. Ndio moja ya sababu, moja ya faida ya hizi semina ni kuondoa mifundo baina yenu. Umefahamu? Na jambo muhimu na muhimu sana kuzingatia mafunzo, kwa sababu kuna kupotea. Umeeleweka jamaa? Wakati mwingine unaweza ukapoteana na kundi pale pale wakati mnafanya tawafu, au hata wakati mwingine mmefika Maka, kuna watu wengine ni wazito kutoka vyumbani. Haya, twendeni jamani tukafanye tawafu. Kuna mtu bado kalala. Maka unatakiwa uwe kama mwanajeshi, kama anavyotuongoza Sheikh Hassan, spidi kali. Yaani akikuongoza Sheikh Hassan haswa, ukizubaa imekula kwako, kama mwenyewe anavyosema. Ni kwamba utaachwa. Kitakachokusaidia, na yeye anafanya vile akijua kwamba semina huko ilizingatiwa. Kwa hiyo sasa hizi semina zinazosomeshwa hizi, ndio maana jana tukasema achana na mambo yote sasa kuangalia kwenye mitandao. Angalia jambo moja tu, hija. Ili umeachwa, mathalan umeachwa chumbani, wengine wameshaenda kufanya tawafu, usibaki ukalia ndani ya chumba kwamba wameniacha, wamefanyaje? Usipaniki. Wewe usipaniki. Ni kwamba wamekuacha, tafuta tu msikiti uko wapi. Pamoja na kwamba ni mgeni, utauliza uliza kule, utauliza kwa lugha ya Kiingereza, kwa lugha yoyote kwamba tawafu nini, hujui Kiingereza, hujui nini, uliza kibubububu. Unaweza hata ukazunguruka hivi askari akakuelewa huyu anataka tawafu. Kisha ukimwambia hivi anaelewa tu anauliza wapi, atakuelekeza, utaenda kuanza tawafu mwenyewe. Ukitoka hapo ulizia sa'i ni wapi, where is sa'i? Uko peke yako, utakwenda kusai peke yako, alafu utakwenda kunyoa. Ukishamaliza hapo, umeshamaliza ibada yako ya hija, sasa tafuta kundi lako. Umeeleweka eh? Hukulipata kabisa kundi, angalia kanga za Watanzania. Umeeleweka? Ukimpata Mtanzania yoyote, manake ishara ni kanga na kofia. Na mimi tushauriane jamaa, ni vizuri hizi kofia tusivae siku kofia za mataifa mengine kule. Kivaa kofia kama hii, mtu anajua huyu kama si Mkenya, huyu Mtanzania. Ataanza tu, habari yako, umetokea wapi, ushapotea vipi? Mimi bwana na kundi la Zamzam, mtu wa kundi la Zamzam. Lakini hapo ibada yako ushamaliza. Utaweza vipi hayo ikiwa utazingatia haya masomo kwenye semina? Na namna yake nzuri ni kama mlivyofanya, kuja mapema na kuanza masomo mapema. Umechelewa katika masomo haya, fuatilia, hakikisha ndio jambo la maana unalolifuatilia. Usifanye upuzi wa kujiangalia tu kwenye picha zako ulizopigwa nyingi, wewe si tayari ndio wewe. Ni kwamba wewe shughulika tu na ibada tu hii ya hija, Ili uelewe vizuri mpaka useme sasa hija yansubiri mimi, sisubiri mimi, ni kwamba umeshaielewa vizuri, hapo itakusaidia. Mwaka jana ilitokea hivyo. Nani hapa mwaka jana tulienda naye alafu akapoteana na kundi, lakini ibada akafanya? Yuko mmoja ni alimamu, hebu sema kidogo ilikuwaje?